Niombe sasa kukaribisha salamu za ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Msajili msaidizi tafadhali, msajili msaidizi ndugu Sisti Nyahoza, karibu utoe salamu kwa niaba ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Strong together, strong together. Chadema, strong together, strong together. Bazecha, strong together. Oh, oh, oh. Strong together. Bawacha.
Habari ya mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, najua mnatafuta uongozi na uongozi ndio nchi inayoiongelea. Kwa hiyo lazima ya mambo myakubali. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar Isa Mohamed, Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Chadema, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Chadema, tulikuwa wote jana hapa kwenye kikao. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabalozi kutoka nchi mbalimbali, wawakilishi kutoka taasisi za kimataifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, waheshimiwa viongozi wa taasisi nyingine, mkurugenzi wa TCD, mwenyekiti wa Baraza la Wahariri na viongozi wengine ambao sijawataja, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa ambao mko hapa, na huu ni utamaduni mzuri wa kuungana na wenzenu katika mikutano hii. Nimeiona katika vyama vingine mikutano yao mikuu, mnashirikiana, mnaalikana, ni jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema, nipo hapa namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, ambaye kwa sababu za kiafya ameshindwa kuhudhuria mkutano wenu, ila anawaletea salamu kutoka kwake. Anawatakia mkutano mwema, anawatakia uchaguzi mzuri. Na niongeze kwa kusema kwa kweli ninavyoona hapa mmejiandaa vizuri na mnapendeza. Kwa hiyo tunategemea kabisa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba mkutano wenu utakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, hili ni jukumu letu kuhudhuria mikutano mikuu ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba mikutano mikuu, chaguzi zinazofanyika, teuzi zinazofanyika za viongozi ndani ya vyama vya siasa zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, katiba za vyama vya siasa na kanuni za vyama vya siasa husika. Kwa sababu vyama vya siasa ni taasisi na taasisi lazima ziendeshwe kisheria, na katiba ya nchi yetu, sheria ya vyama vya siasa ile sura 278 zinasema kwamba lazima kuwe na demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Na tulivyokuwa tunaona kwenye mitandao mambo yanavyoendelea huko, tumeona kwa kweli Chadema mnatuonyesha demokrasia ipo, na hilo ni kupongeze mwenyekiti kwa dhati kabisa. Kwa hilo nampongeza mwenyekiti tena Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ni kupongeze kwa kuhakikisha Kunakuwa na demokrasia ndani ya Chadema. Na leo tumekuja kushuhudia sasa hiyo demokrasia ikifanya kazi. Na mmeonyesha ustamilivu. Jana nimehudhuria mimi kikao chenu cha baraza kuu. Mlikuwa watulivu, utafikiri yale ya kwenye mitandao yale hayapo, si ndio? Sasa na leo ninavyoona hapa mmevaa sare wote, mmekuwa watulivu, na huko nje huko watu watulivu. Kwa naamini kabisa katika chama ambacho mmeelewa zile 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni nyie. Ndio, sasa mnakataa nini? Ndio, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawatakia mkutano mwema wenye amani, utulivu, na sisi tutakaa hapa kushuhudia uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.